Ehe, lino tukwise nkupona
Ndaga.
umwesi wa utatu Yesu alimwegine umwana uyu ukana kikao.
Eh. Eh, mwamukie na.
Sasa ngemba uju tayari andie skulu.
Eh.
Sasa jibonike kuti uju tukae kumweka tukona tukande nagwe uju unandi.
Ndaga baba. Unandi. Asante.
Ina maana uju ndio kwa ina maana hapa ndo kusene na mwenyekiti wa mkoa
Ndio.
na makamu mwenyekiti wa mkoa na katibu
Ndio.
Niliwahi kufika hapa.
Eh, umewahi Ndio.
na katibu wa mkoa yuko pale. Ehe, lino uju kumwega mwana jo uju
Jojo baba. Kyala kutule mwanangu.
Mwaiteleke
Kyala basaje banangu.
nda
Syakuja batukanasya.
ehe po mwana uju ikuka kuko skulu ukakona kuko kuko
Wona kuko baba. Kyala basaje banangu.
po mwenyekiti, karibu kabla ya nani.
Kwanza bamama nguti
Ndaga.
ndaga kulisi sibagie siosa,
Ndaga baba.
lakini tutikujoba nyingi kwa sababu twesa twe bakukuku twebenda njira.
Tulibakida njira baba.
Mama bamama une nguti kyala batule
Ndaga baba.
na nguti ndaga ulongosi ubu saseni lilino bwana Keni kwamba tuje hapa kwa huyu mama kumuona.
Ndio.
Kwa mfano wengine mara ya kwanza bo bomusyaganile bo bondimbine nine ko ndumbula syababaga kuti anisa kubuka ndili ko ndaga ko Mwaiteleke, yani kyala kutule fijo, kyala kutule, kyala kutule uti kumbombela umwana uju kutubombela twe basimba amambo aga kugabomba kyala ikukulipa kupitia ku Simba.
Ndaga baba gwalwele. Ndaga baba. Gwalwele ndaga. Kyala tule baba kwangu. Kyala kusaje mwanangu. Akongele pa masiku gakwishi. Kyala nsaje baba.
Kwa niaba ya umati wa watu huu, ni mambo makubwa, ni historia, unajenga historia katika mambo ambayo unayafanya.
Hatukutegemea jamani mwenda. Amina baba.
Mimi nakushukuru, nakushukuru lino menyepo ko muda gosa Keni one nguisaga ngukwega kuti tubuke tukapone mama pakaya pale. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuru, nawashukuru sana sana, nashukuru tawi ambayo inatoka huku, mzigo mzito mliokuwa nao, maana ni mzigo mzito haustahili historia, yani ni jambo la yani la kinani sana.
Nda.
Kwa baada ya kusema haya, nimkaribishe mwenyekiti kama utakuwa na lolote au katibu utakuwa na lolote.
Okay. Poleni.
Asante.
Mimi nilishawahi kufika hapa, nadhani nilishaongea yale ambayo nilikuwa nayo.
Ndio.
Najua kama vile nyinyi mnavyohuzunika na mimi pia nahuzunika, kwa sababu alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu katika kituo nilichokuwa na mimi pia nafanya kazi. Kwa hiyo nisiwe na mengi sana, nadhani katibu ana kitu cha kukiongea, labda atawashika na mkono.
Mimi pia siko mbali na wenzangu waliotangulia.
Ndio.
Kwanza natangulia kusema pole kwa familia, ijapo tangu ili swala limetokea mpaka mazishi tulikuwepo. Tena kwa mara nyingine tunasema poleni, poleni kwa yote.
Asante
Mimi niseme tu kazi ya Mungu haina makosa.
kabisa baba.
Tujifunge mkanda, ni mambo ya kawaida na yapo na yataendelea kutokea.
Kweli.
Jambo la kushukuru kwa niaba ya mkoa, sisi viongozi hapo wa mkoa tupo, viongozi wa wilaya wapo hapa, si wilaya moja, pia tunaye kiongozi wa wilaya ya Mwanjelwa. Kwa kweli tunasemeni pole sana, poleni sana.
Asante. Asante.
Pamoja na hiyo pole, tunatoa shukrani sana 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 kwa Mwaiteleke Foundation. Kwa kweli ametubeba kama wana Simba katika hili.
Mungu amlinde baba.
Nasi pote ambapo tupo tuendelee kumuombea ndugu yetu Mwaiteleke kwa hiki anachokifanya, si katika michezo, Na katika haya, hii ndio sadaka kubwa mno kwa Mwenyezi Mungu kuliko sadaka zingine zote.
Ndio. Amina. Ndiyo. Amina baba.
Ndugu Mwaiteleke, Mwenyezi Mungu akubariki sana, na tuendelee kuiombea foundation yake iendelee kwenda mbele zaidi.
Mungu ambariki baba.
Tunajua kwenye shughuli yake kuna changamoto mbalimbali, tusisite kumuombea ili aendelee kuwasaidia na wengine.
Ndiyo. Ndiyo baba.
Baada ya kusema hayo, nami niishie hapo hapo. Kuna ngazi zingine za viongozi pia wanayo mawili matatu ya kuongea, nasi pia tumeshika chochote cha mkononi angalau kiwasaidia hata kwa
Ungemaliza tu wewe.
Asante babangu, mpigile baba.
sabuni.
Mbarikiwe na Simba.
Asante katibu. Kwa maneno sasa nipeleke karibu.
Asante mwenyekiti. Kwanza nitoe pole kwa ajili ya familia. Nakumbuka kweli hatuwezi kufahamiana kwa kipindi kile tukio lilitokea, lakini tulikuwepo wakati tunamsindikiza mwenzetu. Kwa hiyo tuseme tulishiriki pamoja, lakini pia tuendelee kuwapa pole ninyi ambao mliendelea kuwepo na kuendelea kupokea wageni.
Asante baba.
Lakini tuwape pole kwa ajili ya mambo ya kifamilia pia, maana anapoondoka ambaye tunasema ndo mwanaume, lazima mambo mengi yanavurugika.
Ni kweli babangu.
Lakini niseme niendelee kuwatia moyo kwamba tupo kwa ajili ya safari, lakini anapoondoka mmoja basi anapatikana mwingine wa kuziba.
Asante baba.
Kwa hiyo niseme sisi kama taasisi ya Mwaiteleke Foundation tulijitolea kwamba tutaangalia mmoja katika familia wale.
Amina baba. Ndiyo. Amina baba.
Kwa sikuweza kujua, niliuliza tu umri, na ni vizuri hata yule tungeweza kuanzia pale alipo, lakini hatujui uwezo, maana sasa shule unampeleka na anaosoma inaweza kuwa tofauti. Ni vizuri akaanza, lakini kwa sababu yule anaendelea, ni vizuri tukaanza na huyu mdogo ambaye itakuwa rahisi kumwangalia toka akiwa mdogo.
Asante. Nashukuru baba, nashukuru. Mungu wapiganie. Ndiyo baba.
Sijajua ana umri gani. Huyu ana umri gani sasa hivi?
Ana miaka 3.
3. Kwa anatimiza 4 lini?
Anamaliza mianzo Minne. Ameanza mwezi wa 8.
4. Kwa sasa maana yake hapa tunafanya maandalizi ya, kwa sababu 4 inabidi asome miaka 2 kwenye chekechea ndo anaingia darasa la kwanza. Kwa maana yake tunajiandaa sasa Januari huyu kuanza shule.
Asante baba.
Sasa kwa sababu bado ni mdogo anahitaji malezi ya karibu ya mama.
Kweli.
Tutafuatilia kujua shule mbili. Kuna shule hii ilianzishwa ya Umoja iko hapa Sogea.
Sogea.
Kama usafiri unafika huko angalau ule unawabeba watoto kwenda shule, basi itatusaidia kumsindikiza, apakia, mpeleke na kurudi
Asante.
Okay, sasa.
kwa miaka yote miwili ambayo itakuwa kiasi kikubwa kwenye uangalizi.
Kyarabasaje. Kwagira isoni kyarabasaje.
Kwa sisi tutasimamia mambo yote ambayo maandalizi ya shule, kila kitu.
Nashukuru banangu, nashukuru sana.
Lakini tutakuwa karibu pia kuendelea kumfuatilia, maana sasa ni mdogo, anahitaji kuwa na mama muda wote.
Mungu awalinde watoto wangu. Asante baba.
Lakini sisi kama taasisi na sisi tutakuwa na pati ya matunzo ya kwetu, kwa sababu tukishamchukua tumemchukua, tutamtunza lakini akiwa kwa mama.
Asante.
Amina baba.
Nashukuru sana.
Amin.
Nashukuru.
Asante.
Kwa hilo ndo leo niliomba, nilikuwa natafuta muda wa kuja. Kwa nisema baadaye tumefika, lakini nina watu wangu ambao pia wataendelea kuja sasa. Naweza nisije mimi, lakini watu wangu wataendelea kuja na kuleta taarifa zozote ambazo zinahitajika, lakini na kuchukua taarifa zote ambazo zitahitajika.
Asante.
Lakini kukiwa na shida ya huyu mtoto, basi ni vyema mimi pia mkanitaarifu, kwa sababu mimi ni mzazi wake pia.
Amina baba.
Kwa mkinitaarifu naweza kuwa nafanya lolote.
Mungu awalinde watoto wangu. Mungu awaponye.
Sawa jamani? Kwa mama mtoto, naomba tuendelee, tutapeana mawasiliano ili pia ni vyema tutaendelea kuwasiliana kwa ajili ya huyu mtoto kuhakikisha nakaa
Mwana kwa nino kwako. Asante.
sawa. Na mimi ninayo kama huyu wa miaka 4.
Kwa hiyo atakuwa mwenzie.
Asante baba.
Kwa Mungu abariki, lakini niendelee kuwatia nguvu mama kwamba tunga konyoka.
Amina mwanangu.
Sawa.
Ndaga baba. Kyala batule.
Kwa Mungu atie nguvu. Baada ya kusema mwenyekiti, nikushukuru, lakini niseme
Naam.
Kyala batule.
sisi kama wanasimba pia basi ya namna hii itatuendelea kutujenga, kutupa umoja, kwa maana kwamba kuondoka kwa aliyekuwepo mwenzetu, tena kiongozi mwenzetu, lakini kuja kwetu hapa pia nimeshukuru na kiongozi kwa makamu mwenyekiti ulifika hata baada ya tukio. Yaani nimefarijika kwamba kumbe watu waliendelea kuona umuhimu wa ndugu yetu pamoja na kwamba tulishamsindikiza.
Alifika baba, alifika.
Sawa. Tunao wengine ule mwenzake, hata kama hatujafanya jambo, lakini kupata nafasi ya kuwatembelea.
Sawa.
Kama yuko Mbeya pale, basi siku mwenyekiti naye ni vizuri mkamtembelea yule mama wa yule mwingine aliye hata tawi lile aliyefariki yule
Sawa.
Yule.
jamaa yule tulizika huko kuna yeah.
Sasa.
Asante watoto wangu, mchana mesema.
Basi baada ya kusema mimi sina jingine zaidi ni kuwashukuru wote ambao wenzetu wa tawi la Igogwe ambao mmekuwa tumetoka tumezungumza pale, mliona umuhimu pia wa kuja pamoja huku. Sawa, lakini niseme tuendelee kuwasaidia ndugu zetu wa familia hii, kuwatia moyo.
Asante.
Baada ya kusema hayo niseme asante sana.